Na kutoka mkoani Tanga sasa tuelekee mkoani Rukwa ambapo mwandishi wetu Nswima Ernest anatujuza kuwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa Meja Jenerali Michael Isamuhyo amewaagiza wakuu wa vikosi vya jeshi hilo nchini kuwachukulia hatua za kinidhamu na kisheria askari wanaobainika kujihusisha na vitendo vya kuwanyanyasa raia. Akizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa kuzindua rasmi vikosi vya 846 KJ Luwa cha wilayani Sumbawanga na 847 KJ Milundikwa wilayani Nkasi, Meja Jenerali Isamuhyo amesema madhumuni ya kuanzishwa kwa vikosi vya jeshi la kujenga taifa ni kusaidia kuharakisha maendeleo katika jamii. Kwako Nsima Ernest.
Meja Jenerali Isamuhyo amesema uamuzi wa serikali wa kuyarudisha upya makambi ya vikosi vya jeshi la kujenga taifa nchini una lengo la kuamsha ari ya uzalendo na pia moyo wa kujitegemea katika jamii.
Kwa ajili ya kupambana na adui ambaye ataingilia usalama wa wananchi. Siamini kwamba kuna mwanajeshi ambaye ameapa hivyo alafu baada atumie misuli yake au silaha dhidi ya wananchi wetu.
Wakuu wa wilaya waliohudhuria uzinduzi wa vikosi hivi vya JKT katika wilaya zao za Nkasi na Sumbawanga wamesema wananchi wamejiandaa kushirikiana na askari hawa katika kutekeleza miradi ya kiuchumi na ile ya kimaendeleo, kauli iliyoungwa mkono na mmoja wa makamanda.
Mahusiano kati ya kikosi na wananchi ni mazuri sana. Wananchi wamefarijika baada ya kusikia kambi hili linarudi.
Tutawaelimisha wananchi, tutawaonyesha mipaka ili kila mtu awe na hakika juu ya mipaka.
Kutokana na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizionyesha zinatia moyo na zinajikita katika malezi ya vijana na kuwajengea uzalendo.
Katika maadhimisho ya uzinduzi huo, kila kikosi kilikabidhiwa gari jipya aina ya Toyota Land Cruiser kwa ajili ya kusaidia huduma mbalimbali za kila siku katika vikosi hivyo. Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.